Shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Yetu limezindua ripoti yao ya mwaka 2023 kuhusu ukusanyaji taka ndani ya kaunti ya Mombasa. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, ongezeko la sehemu za kutupa taka ndiyo sababu kuu iliyochangia wao kufanya utafiti huu.
I mean, the reason why we did the report is we were concerned about the continuing emergence of many illegal dump sites for waste in the county. And we were wondering what is the root cause of the illegal dump sites across the seven sub-counties.
Jumla ya sehemu 74 za kutupa taka zimetajwa katika ripoti, huku Kiama akizitaja haramu kwa kuwa katika maeneo ya watu kuishi. Aidha, Kiama ameshauri serikali ya kaunti kushirikiana na kampuni za kusaga taka katika bidhaa zinazoweza kutumika tena.
One, we identified 74 illegal dump sites and only two official waste management sites, which also have been compromised because they are in residential areas. The county needs to partner with those who are able to use the biodegradable waste to produce, make products that will be useful for this population.
Vilevile amependekeza serikali kubuni mfumo tofauti wa kushughulikia ukusanyaji taka, akidai kwa sasa mbinu inayotumika haifai.
One of the other major findings is that Mombasa County does not have one clear waste management system. And that's a big challenge because then you end up with so many approaches to waste management that is not only inadequate, but also a waste of public resources. What we are calling upon the county government to do is to establish a clear one waste management system that is not only efficient but also effective.
Changamoto za kiusalama, afya miongoni mwa zingine ndizo wanazopitia wakazi wa mapato ya chini kutokana na taka hizi, kulingana na ripoti ya Haki Yetu.
Those who live in a low socioeconomic status are the most affected by the inadequate waste management system within Mombasa County. They bear the burden of either health implications, pollution, insecurity, because some of the illegal dump sites, most of them are in neighborhoods where people live, and they invite persons who then would hide in those areas and cause insecurity. Over 50% of the garbage or the waste produced in this county is actually being thrown into open public places, which not only becomes a health hazard, but also lowers the quality and the dignity of life of the residents.
Fauka ya hayo, Kiama ameomba jamii pia kuwa mstari wa mbele kwenye juhudi za kutunza mazingira kwa kuepuka utupaji taka wa ovyo ovyo.
Sema kwamba jamii pia ichukue jukumu la kuona kwamba hawatupi taka ovyo ovyo. Lakini
Ripoti ya runinga ya Al Shifaa kutoka hapa mjini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.